Bana, karibu tena Bongo5 na mimi naitwa Elmando, niko na my brother Kongwe AY ambaye ni Isaya, na tunataka tupate sio mengi sana, siwezi kusema tunapata exclusive interview kubwa sana, but tunataka tupate angalau hata dakika kadhaa. Kuna vitu kadhaa vya kuzungumzia kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia kuhusiana na yeye kama legend wa game ya Bongo Flava. My brother, heshima yako bwana.
Yes. Shukrani sana.
Nzuri kabisa eh?
Fresh kabisa.
Kwanza mimi ni kupongeze kwanza.
Yes.
Cha kwanza ni kupongeze kwa, of course tumekuwa na habari kubwa ya wiki hii baada ya kuona huko kwenye consideration ya tuzo za Grammy.
Yeah. Okay.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah, tumeona ngoma mbili.
Na kitu kikubwa kwa sababu watu wanao submit wana submit more than million songs dunia nzima.
Yeah.
Sasa kupitishiwa nyimbo zako mbili kwenye hatua ya kwanza sio kitu kidogo kabisa.
Ah, sio kitu kidogo kabisa.
Na nilikuwa sijawahi kujaribu kufanya kitu kama hichi tangu nimeanza music. Kwa hiyo nikasema mwaka jana nilikosa kidogo hiyo deadline yao nikashindwa kusubmit. So mwaka huu nikasema lazima ni submit.
Ah, okay.
Sasa vyote nilivyo submit naona vyote vimepita.
Ya, vile vimepita.
Tunasubiria tu hiyo round inayofuata sasa.
Sawa, una nyimbo nyingi umezitoa, lakini tunataka labda kufahamu kwa nini ulipoint hizi ngoma mbili za Wanganeka pamoja na Simoni.
Ah, okay. Ile Wanganeka nilitengeneza exactly kwa ajili ya Grammy.
Oh.
Yes, kwa sababu ni world music. Ni aina ya muziki ambao unaweza kusikika dunia nzima bila kuwa na limitation ya aina fulani ya muziki.
Okay.
Na uzoefu ninao tangu 2005 nilipo submit Binadamu mimi na Maurice Kirya kwenye Kora au nyimbo ambazo kwa zinakuwa nominated na zinashinda katika tuzo zingine kubwa.
Yeah.
Unaona kwenye MTV, kwenye sehemu zingine nyingi, kwenye awards nyingi. Kwa hiyo na huo uzoefu wa kujua sikio la mtu ambaye anasikiliza muziki ya aina, yani uwe najua anasikiliza wimbo wa Nigeria, baada hapo akasikiliza wa Sweden, baada hapo asikiliza wapi, na sio kwamba anasikiliza wimbo mzima ujue.
Yeah, vipate tu.
Kwa hiyo kile kitendo cha pale mwanzo pale ndio unatakiwa upige ngumi za tumbo kweli pale. Yeah, so Simuoni pia ni kwa sababu it's a pure bongo flavor.
Yeah.
Tukasema basi na yeye pia ni jaribu kuiweka tuone.
Okay.
Yeah.
Kwenye upande wa Grammy kuna ulipewa labda baadhi ya labda ya namna ya kufanya elimu labda kusubmit, wanaangalia nini mpaka ukaamua kupeleka ngoma zako, ulikuwa unajua before, zamani?
Na hivi vitu viko wazi kabisa. Viko wazi na watu wanajaribu kusubmit na zinakuwa zichukuliwi, lakini hiyo aina ya muziki nini ni wewe mwenyewe kuamua kwamba huu ni muziki wangu na usubmit katika category fulani.
Yeah.
Sasa ukishaona muziki wako unaweza kudeserve kuingia kwenye category fulani, ndio unaweza ukajaza online alafu ukasubmit.
Ukasubmit.
Yes.
Inahitaji uwe na ya muda gani, interval ya muda gani before ya ngoma kutoka na kutoa tarehe yao ya kusubmit?
Ile hatua ya kwanza.
Yeah.
Inakuwa Grammy inajuaga inafanyika mwezi wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo ikishafungwa ile mwezi wa pili, wanafungua room ya mpaka mwezi wa 10.
Okay. Kwa maana yake before mwezi wa 10 au kabla Yeah.
Umeona? No, before mwezi wa 10. Yes.
Okay.
Kwa hiyo hapa lazima usubmit wimbo ambao ulitoka katika hicho kipindi au nyuma kidogo ya hiyo nani.
Okay.
Yes, yeah.
Habari kubwa ni kwamba waliopeleka hizi nyimbo kutoka Tanzania ni wakongwe Fid Q, Farid Kupana pamoja na Ambwene Yesaya AY ndio ambao wamepeleka nyimbo wao, wamesubmit na zimekubaliwa kwenye submission ya summary.
Zimechukuliwa, lakini inawezekana kuna wasanii wengine pia walisubmit.
Yeah.
Yes, sasa kama unakuta huja oh kukubalika bana, ndio ni mimi na Fid, yes, yeah.
Na nazungumzia kukubalika zile. Yeah. Yeah, unahisi ni sehemu gani ambacho wenyewe mlistiki kwenye pure Bongo Flava, yani asili yetu ndio maana ikapelekwa Bongo Flava zikachukuliwa, au ni nini ambacho imebeba au quality ni kubwa ya hizo nyimbo?
Ndio. Kwanza kikubwa ni hata kama mimi niko na Fid muda mwingi, hamna mtu alimwambia mwenzake information kama mimi naenda kusubmit Grammy.
Kweli?
Tumekutana majina juu kwa juu. Unaona, hiyo ni kweli kabisa. Na kila mtu alifanya uchaguzi wake, kwa sababu wimbo wa Glory wa Fid na wenyewe mkali kweli.
Okay. Ya, mkali sana ina
Mkali sana, yes, na Chameleone pia.
Yeah.
Unaona, na amefanya uchaguzi mzuri kuweza kusubmit wimbo ambao unavutia kusogea mbele zaidi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hapa ajitahidi tu afanye video nini kwa ajili ya ule wimbo usiishie njiani tu.
Isishinje na ngoma ni kali kwenye albamu yake ile.
Yes, sana sana. I think mimi ndo favorite yangu.
Okay.
Yeah. Sema na album kwenye nyimbo yake, kwenye album yake na nyimbo nzuri sana.
Yeah, kali mimi nimezisikiliza.
Yeah, so kila mmoja alikuwa na uchaguzi wake wa aina gani ya muziki na anataka kupeleka katika category gani.
Okay. Okay. Watu wengi wanaamini ukitaka labda nyimbo ambazo zina hadhi ya kwenda Grammy labda umefanya na msanii ambaye pia ameshawahi kukanyaga kule. Kwa mfano tumeona huko na Kanji Bai.
Kanjiba yeye hajawahi.
Ameshawahi kufika level hizo au ni?
Hajawahi.
Kabisa. Kwa maana yake na yeye mara ya kwanza anapelekwa na AY.
Hajawahi. Itakuwa mara ya kwanza, yes, yani ni kutoka Zambia yule dada.
Yeah.
Hajawahi. Kwa hiyo ni mziki mzuri waga haujifichi.
Okay. Umeiona list ya nyimbo ambazo Afrika nzima imezitoa?
Ah, sijaangalia zingine.
Hii hapa.
Okay.
Yeah, kuna Ciara, na hisi Ciara kaiweka ile Lona Diamond, Asake, Black Sheriff, Sweaties, Burna Boy, iko Love, Shella, nyimbo yako hapa.
Okay, sasa Okay. Naona
Ziko hapa chini. Kuna AY na Sikumoni, Wizkid, nyingine kwa pia AY hapa.
ya kwangu iko chini hiyo.
Mimi nahisi iko sehemu hapa.
Oh. Yeah, kwa sababu ziko mbili.
Yeah, ziko mbili yani.
Hiyo na Wanganika.
Yanaunganika na iko sehemu. Kuna wapopo wako wengi.
Naona wapopo wako wengi sana. Wapopo na wa South Africa.
Wabongo actually mko watano tu.
Yuko nani mwingine?
Yuko wewe ambao yani inamaanisha ambao overall. Wewe Harmonize, Fid Q, Diamond Soul na Diamond ambao mmeingia kupitia ngoma ya Ciara.
Oh, yeah. Yo, yes.
Kwa wewe, kwa uzoefu wako, hii ni hatua kubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava na ndo kwa mara ya kwanza wasanii wengi wako kwenye stage ya kwanza wengi watano.
Sahihi.
Unahisi mwaka huu Bongo Flava inaweza kubahatika?
Kila mtu unajua anavyopeleka kazi pale anakuwa 100% kama anaamini yeye anaweza kufanikisha lengo lake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa miziki yetu ni mizuri na ni miziki ambayo tunaipeleka ina vibe la kibongo flavor zaidi.
Okay.
Naona kuliko ile mtu unatengeneza mapiano alafu unatoka Tanzania au unatengeneza wenyewe kusikiza wanajua kabisa you are not serious man.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wewe angalia aina za nyimbo zilizopelekwa sasa hivi, sio nyimbo ambazo yani ukisikiliza za West Africa zimekaa ki West Africa, ukisikiliza kina Tyler zinakaa za Kisauzi, na sisi wengine za kihuku East Africa as Bongo Flava imekaa ki Bongo Flava.
Sio za mchezo huo. Yeah. Yeah, exactly.
Yes, yeah.
Kwa level uliofanya mziki, miaka uliofanya mziki ni mingi sana. Una legacy yako, legend kwenye mziki wetu. Kwako wewe Grammy, mfano ukashinda Grammy, kitu gani ambacho nakuongezea kwenye career yako ya muziki na sasa hivi?
Ni kitu kikubwa katika career yangu. Kwa mfano ukiangalia hata kwa East Africa hakuna rapper ameshakuwa kwenye category ya MTV. You know, ndio maana kwenye MTV mimi kulikuwa mimi, Jay-Z, Kanye West, Zulu Boy wa South na MI wa Nigeria. Unaona? Kwa hiyo pia ilikuwa ni level kubwa sana nilienda, unaona? Kwa sababu MTV au hizi Grammy ni sasa World Cup final ya mziki, lakini umeona eh?
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hata usiposhinda, lakini hizi hatua zote hizi ambazo tunaanza kuzipitia ni hatua kubwa sana.
Hatua tukio kubwa. Okay.
Sana sana yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika kitu ambacho mimi namfahamu AY, pia naweza nikatumia neno agent, ambassador au promoter. Siwezi kuweka neno promoter sana.
Yeah.
Kwa kutengeneza ma deals connection kwa wasanii wetu wa Bongo Flava nje.
Ndio.
Kwa nini huko under carpet sana?
Ah, mimi sina maneno mengi. Mimi napenda kufukuza mwizi kimya kimya, unajua. Kwa hiyo mimi napenda vitendo vionekane zaidi ya maneno, unaona eh? Yeah, ndio maana vitu vingi unakuta tu vinatokea bu hivyo hapo vimeshatokea, unaona?
Okay.
Yeah.
Now tuna plan ipi kwa ajili ya kupush mziki kimataifa kama unavyofanya?
Kwanza hata hizi gatherings zenyewe, unajua kuna ile week before Grammy. Kwa mfano ile ni wiki nzuri sana za makutano ya wa entertainers wa dunia nzima. Kwa hiyo sehemu kama zile ni muhimu watu. Unajua kwenda kwenye hizi Grammy sometimes, hizi awards. So sometimes huo umekuwa nominated. Ile unaweza kujiorganize ukaenda kwa ajili ya kutafuta network zako.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani na yeye itakuwa ni opportunity nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Unahisi kuto kuwa ndani ya carpet sana inakusaidia wewe kwenye kufanya biashara hii ya kupush mziki na wasanii kwenda nje?
Yes, of course. Mwisho wa siku unajua unaweza kuwa una kelele nyingi lakini network huna. Au connection zako, yani una connection kubwa vile.
Okay.
Siseme watu sio, kwa sababu it's a showbiz, you know.
Yeah.
Lakini kila mtu ana karakta yake.
Yeah.
Yani leo unavyoona Kanye West na Dr. Dre ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo inaanzia kwenye wanaitaga nini ya mtu.
Passion and speed what?
Yani mtu mwenyewe alivyo, tuseme ulka ya mtu, asante.
Hulka. Yeah.
Nilikuwa natafuta hilo neno. Yeah. Kwa hiyo kuna wengine ni unatoa tu mfano labda mtu mwingine akinunua gari anaweka, wengine ukinunua gari haweki, mwingine akianza msingi wa nyumba tayari online.
Aweke. Watu washajua.
Kwa hiyo kuna watu wengine tumekaa style yetu ingine tu.
Lakini hii si kwa ajili ya impact ya game overall.
Of course, yeah. Mimi mwenyewe nikiona opportunity yoyote ambayo inaweza kutaba sio hainifai mimi namfaa mtu mwingine, una connect.
Okay.
Yes.
Kwa mimi nilivyomwangalia AY, nilikuwa na picha naona AY anaweza kawa kama mtu kama Don Jazzy hivi. Don Jazzy sasa hivi afanye muziki lakini ana biashara.
Lakini na biashara ya
Mavin Record label yake ni staff. Hatujakiona KY una connection kubwa, una uwezo wa kuwashika vijana mikono, akwenda mbali zaidi.
nimeshafanya zamani. Zamani nishafanya na FA, nishafanya na wengi wengi sana. Hata kina Ommy Dimpoz ya nani, wengi wengi nimefanya nao.
Kwa nini uliisha njia?
Kama 80%. Wasanii. Unajua kuenda wasanii sio mchezo eh?
Yeah.
Kwa sababu kama wewe mwenyewe una mambo yako mengine inabidi kidogo uwe mpole.
Yeah.
Ila haikwamishi wewe kuwa connect watu wengine sehemu ambazo wewe umeweza kuzishikilia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ambao vijana sasa hivi wengine wanakuja, ukiona kuna opportunity na wewe una watu wako wakubwa duniani huko. Uzuri siku hizi unaweza kutuma clip, unaweza kutuma audio, unaweza kumpigia simu mkaongea.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio niko kwenye njia hiyo zaidi.
Ah, okay.
Yeah. Au wasanii hata wa nje wanataka kuja shows huku.
Kwa maana
Yani ni both ways yani.
okay.
Yeah.
Lakini kuja kumuona AY akimiliki labda lebo hiyo haipo kabisa.
No, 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 no. Yeah.
Au kusimamia wasanii?
Kusimamia wasanii labda awe yani amekuja na 360, yani kwanza ni discipline, kwa sababu watu wengi unakutaga hela mwanaharamu, si unajua?
Yeah, naelewa.
Ikishaanza kuingia tu kidogo watu wanaanza miluzi na kwa mingi, mbwa anapotea njia.
Yeah, mingi sana. Yeah, kabisa kabisa.
Yeah, kwa hiyo of course, yeah, zilikuwepo nyingi.
Ulikutana na changamoto labda uko nasimamia?
Kwa hiyo mwisho wa siku naona kabisa atanipasua vichwa.
Mambo ya nini? Ah, okay.
Atanipasua kichwa, ngoja niendelee tu na shughuli zingine.
Yeah, okay.